Okay, kwa mara nyingine tena tuko maeneo ya yani tunaliwasha kwa siku ya leo. Ni siku yetu ambayo tarehe 3 mwezi wa 7 tulikuwa tunaikania kwa makini, ndo leo sasa tunakuja kukutana na msanii Amisi Diamond Boy, atatuambia mawili matatu kuhusiana na performance yake ya leo. Okay, vipi kaka?
Hapo hapo.
Ah, poa tu, unaona umewaka bwana.
Fresh eh? Ya kawaida yangu kuwaka bana, unajua yani maisha.
Ah, sherehe leo umeionaje wewe kama wewe?
Sherehe ya leo mimi naona kwa upande wangu naona kwamba ni usenge kwa sababu yani vitu nilikuwa tegemea sikuviona hapo yani.
Oh, umefurahia performance yako au bado?
Mimi kusema kweli sikuperform, nilidharau show kwa sababu naona kama vile ni usenge fulani walifanya pale, so sikuperform yani.
Wewe kama wewe, before ya hii sherehe, right, ulikutaniwa unajiandaaje wewe kama wewe?
Yaani kama unavyoona hapo nilikuwa najiandaa kinoma noma, lakini kwa bahati mbaya nimekuta yani sikuona gisi walikuwa nilikuwa tegemea kwa katika moyo wangu, so nimekuta utofauti hadi nikadharau yani.
Yaani unamaanisha hujafurahia sherehe ya leo, right?
Sherehe yani imeniboa sana, ni usenge tu umeendelea hapo yani.
Sorry sana, eti hajafurahia sherehe, kama ndo sherehe ya leo hajaifurahia, kwa hiyo anaona ni usenge. Okay, yani umechukuliaje performance ya Bin Justin, msanii ambaye anajulikana hapa Georgia, umechukuliaje ile performance yake pale?
Kwanza performance ilikuwa sawa, lakini tuseme hawa jamaa kujipanga katika sound check na yani naongelea mambo ya nani ya speaker, yani nani vyombo fresh katika ukumbi, tena sound ila Bin Just aliperform fresh kama ndio tuliperform na nini Goma ga Power tulienda sawa, lakini Bin Just naye amefanya fresh, lakini tuseme tu sound check ndio ilikuwa mbaya. Kwa hiyo walikuwa wanajipanga kabla ya kuperform hivyo yani.
Oh, okay. Neno gani ambalo unaweza kuambia watu ambao wanakutazama kwa sasa hivi au mashabiki zako au watu ambao yani tuseme hivyo mashabiki zako ambao walikuwa wanakuja wanajiandaa kwa ajili yako kwa sherehe ya leo, kwa performance yako wewe kama wewe unawaambiaje?
Mashabiki wangu nawaambia tu kawaida waelewe hali ya hapa Georgia, kwa sababu pale hapa Georgia kweli kusema kweli hali yani.
Okay, Amisi Diamond Boy hajafurahia na performance ya leo. So anawapa moyo nyie wasanii wake, msivunjike moyo kusubscribe na kumsupport kwa kazi zake zote. Hajafurahia tu na like performance ya leo. Kwa hiyo siku nyingine mtapambana, kwa sababu nasikia hapa kuna sherehe nyingine. Hiyo sherehe unaipangaje wewe kama wewe unajipangaje yani?
Hiyo sherehe mimi sijasikia kabisa. Sijasikia, maybe uniambie nayo. Sherehe
Kama nimesikia kama kuna sherehe wa Bondo uchaguzi nini na nini, utaperform au hawajakwambia?
ya hapa hapa Georgia.
Yes.
Hiyo sijasikia, lakini ikija nitakuwa tayari kwa kufanya mambo yangu kama unavyoonaga kwenye katika mastate mbalimbali, niko tayari kabisa ya.
Yaani umeona state yenu imekuboa, right?
Yaani kwa upande mimi mwenyewe imeniboa kwa sababu sikuwa tegemea hivi. Mimi nataka yani nifike sehemu nipate nafasi yangu, lakini naona kama vile pale na fresh, no AC, AC ko off, watu tunapata joto mpaka ngozi na nani zinapata, sijui nikwambia aje, yani hivyo, lakini afanye washauri siku nyingine. Vijana wa Georgia pongezi sana kwa kufanya mambo yenu, lakini mwanzo kujipanga katika nani, katika mambo yenu. Unaona, sio unakubali, sio unaongea na msanii eti utaperform afu lazima unaongea kumsaliti katika DJ. Na mwanzo kutafuta ma DJ wazuri, wana speaker zao zina sound fresh, sio kama hizi zinalia hapa, zinalia kama vile garage sound. Kwa hiyo watengeneze vitu vyao fresh yani bro. Yaani mniboa sana katika moyo wangu, na sio mimi tu, ni watu wengi. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu.
Okay, Amisi Diamond Boy anawaambia mwe mnatafuta ma DJ wazuri, sio wale kama wanalisha mziki kwenye garage. So tuna subscribe kwenye Gapower TV, msisahau kushare, kulike na mengineyo. Tutakutana baadaye. Bye.